Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Na kama ambavyo tulikujuza awali, tunazungumza kuhusiana na hatua za mataifa ya Afrika kuondosha ama kuondoa visa kwa nchi za Afrika. Na hatua hii hivi karibuni tumeshuhudia nia ya mataifa mbalimbali kama vile Rwanda kupitia rais wa taifa hilo ambaye alitangaza na akasema ameondosha visa kwa mataifa ya Afrika. Lakini kwa upande wa Kenya, nia yao pia kuanzia mwaka 2024 waliiweka wazi. Ghana ni miongoni mwa mataifa pia ambayo yanatajwa kuwa na mpango huo, lakini mpaka sasa mataifa kama vile Gambia, Benin na Seychelles ni mataifa ambayo unaweza ukasafiri bila visa kutoka nchi za Afrika. Sasa faida za hili, lakini hatua hii ikiwa ni miongoni mwa matazamio na nia ya Umoja wa Afrika kufikia hatua ambayo mataifa ya Afrika ama ukiwa unatoka nchi ya Afrika utasafiri bila visa, ni ndoto ambayo inatazamiwa kufikia. Tutaangazia hili kwa kina tukiwa hapa na wataalam katika masuala haya. Tunaye hapa mchambuzi wa masuala ya diplomasia Sharif Tarimo, karibu sana.
Asante.
Pamoja naye tunaye pia mrakibu Paul Msele, karibu kutoka uhamiaji.
Asante sana.
Karibuni sana.
Naam,
Asante.
Lakini naam.
msemaji wa Jeshi la Uhamiaji.
Idara ya Uhamiaji.
Idara ya Uhamiaji, naam.
Ni vyema pia kufahamu visa ni kitu gani na zipo aina ngapi, tukianzia hapo kwako. Karibu Paul.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Mrakibu Paul John Msele, ambaye pia ndio msemaji wa Idara ya Uhamiaji. Idara ya Uhamiaji ni chombo cha usalama ambacho kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na majukumu yake makubwa ni kuwezesha, kudhibiti uingiaji, ukaazi na utokaji wa watu nchini, kutoa pasipoti na hati za safari kwa raia wa Tanzania, kutoa vibali vya ukaazi, visa, vibali vya pamoja na kushughulikia mchakato wa maombi ya uraia.
Ndio.
Kwa hiyo visa, kama ulivyokuwa unasema, visa ni ruhusa ambayo anayopewa raia wa kigeni anapoomba kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa shughuli mbalimbali, ikiwemo matembezi, utalii, biashara, ambayo pia burudani, mikutano,
Tuseme anayepewa mtu anayeingia nchi fulani.
anaingia nchi fulani kwa madhumuni mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Na pia kuna visa ziko za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna visa ya kawaida ambayo ni ordinary visa, kuna multiple visa ambayo ni visa ambayo ni ya mara kwa mara kwa wale frequent travelers anapewa hiyo visa ambayo kwa muda miezi 12.
Yeah.
Kuna visa ya kupita inaitwa on transit visa. Alafu pia kuna visa ya wanafunzi ambao wanapewa wanafunzi ambao wanakuja kusoma hapa kwa muda mfupi, kwa mfano miezi 3, au wanakuja kufanya research au ambao wanafanya PhD. Na pia kuna gratis visa ambao wanapewa watu ambao ni madiplomat. Yeah.
Kama mabalozi na kadhalika.
Ndio.
Sasa wengine wanashindwa kutofautisha, labda utupe tofauti kidogo iliyopo kati ya visa na pasi ya hati ya kusafiria.
Okay, pasipoti ni hati ya safari. Ni hati ambayo inakuruhusu wewe kwenda nchi fulani.
Ndio.
Sawa, kuweza kusafiri. Lakini visa ni kibali ambacho unapewa cha kukuruhusu wewe kuingia kwenye ile nchi. Ndio, tofauti yake ndio hiyo.
Okay. Tofauti yake ni hiyo. Sawa sawa. Sasa tumeona michakato, tumepata tafsiri hapo ili tuweze kuelewa, lakini tumeona michakato ambayo inafanyika ya kuondoa visa. Tanzania hivi karibuni iliondoa visa kwa raia wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaweza kuja hapa, na kama tulivyoona pia mataifa matano kama sio manne tayari yameshaondoa visa kwa nchi za Afrika, Seychelles, Benin, Gambia, na hivi karibuni Rwanda, Kenya, ambayo na nchi ambazo pia ziko katika mpango huo kama vile Ghana. Hii maana yake nini, Tarimo?
Nashukuru sana mtangazaji. Maana yake ni kwamba tunajaribu kufungua tuseme Afrika iwe kama kijiji kimoja.
Naam.
Hii nasema in economic perspective. Kuna kitabu kimoja kiliandikwa na Marehemu Dr. Reginald Mengi ni kwamba intra-Africa trade. Sasa inamaanisha tunajaribu kufungua uchumi, uwekezaji na kadhalika katika nchi mbalimbali, iwe rahisi, watu wasiwe wanapata tabu kutafuta visa au vibali mbalimbali kabla kusafiri kwenda nchi husika. So the implication ni kwamba kufungua Afrika iwe kama kijiji kimoja, unatoka tu hapo unaingia hapa bila matatizo yoyote.
Na hii faida yake ni nini hasa? Kwa sababu kuna wengine labda wanakuwa na wasiwasi wa kwamba ikiwa hiyo free movement na nini, kuna mambo ya kiusalama, lakini wewe umezungumza kwa mtazamo wa kiuchumi. Ukipima kwenye mzani wa faida zile na changamoto zilizopo, unaweza kuzungumza vipi kuhusu namna ambavyo faida zinachukua uzito zaidi, na faida hizo ni zipi hasa ambazo Afrika itaipata ikiwa mataifa yote pengine yataondoa visa?
Ya, faida ya kwanza tunaangalia upande wa kukuza nini uchumi. Cha kwanza uchumi utakuwa kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya wawekezaji kwao huko wana ile potential ya kuwekeza, lakini unakuta kwamba zile resources hawana. Nikienda Tanzania nitakutana na hizi resources, naweza nikafanyaje? So unakuta kwamba akija kuwekeza Tanzania, which means sisi kama Watanzania we shall benefit upande wa ajira, upande wa ajira na pia ule utaalamu, we can call it technological transfer kutoka kule hadi huku na mambo mengine mengi. Hata ukiangalia tuseme tu upande wa elimu pia, watu watajua zaidi mambo mengi, hata watu watasoma zaidi other than kusema kwamba tutapeleka watu wetu labda sehemu fulani kusoma, kutumia huyu mwekezaji tutakuwa na ile potential ya kuwa train just on base.
Yeah. Sasa.
Katika kusafiri, utofauti utakuwa upi, mrakibu, pale ambapo visa inaondolewa?
Kuondolewa kwa visa ina maana ni kwamba ile ruhusa sasa ya kuomba kuingia kwenye ile nchi tayari itakuwa imeondolewa. Ina maana wewe ukiwa tu na pasipoti yako, ukishakuwa na tiketi yako, ina maana unakwenda moja kwa moja kwenye hiyo nchi bila kuomba kile kibali, ruhusa ya kuingia, kwa sababu kwenye visa, kuomba visa inaweza ukapewa au ukakataliwa. Kwa hiyo sasa hicho kikwazo unakuta tayari kilishaondolewa. Kwa sababu pia visa wakati mtu anaomba anaweza akaomba kwa mfano sisi tayari huduma zetu zote ziko online, tofauti na zamani ambayo ulikuwa lazima uje labda upate visa on arrival wakati wa kuingia, lakini sasa hivi unaweza ukaipata popote ulipo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine mtu yuko kwenye hizo nchi anasema, je, sijaomba visa, je, naweza nikapata hii visa on arrival? Unakuta ile amani ya yeye kwamba anaweza kuingia, kuruhusiwa kuingia au kutokuingia, unakuta haipo tena. Kwa hiyo inakuwa yuko anakuwa na amani ya kuweza kuingia na hana kikwazo chochote.
Hana hicho kikwazo. Kuna visa hizi zinakuwa na muda ambao mtu anaweza akakaa katika taifa husika, mfano labda siku 90, mwaka.
Ndio.
Sasa hii kuondolewa kwa visa kutakuwa na ukomo wowote wa mtu husika kuwepo katika nchi hiyo?
Yeah, ukomo bado utakuwepo.
Na itakuwa ni muda gani?
Nini kitatumika sasa?
Kwa sababu hata sasa hivi kuna nchi ambazo hatulipishani visa. Lakini akikaa akiwepo nchini lazima kwa mfano amekuja matembezi, ukomo ni miezi 3. Kwa hiyo visa
Na
Ambao ndio hizo
yani
yani nini kinatumika kupima sasa?
siku
Kwa sababu visa ndio ilikuwa inakuwekea hiyo.
ni unavyokuja lazima labda nieleze kwamba
90 hizo.
Okay.
mgeni yote anayeingia nchini, cha kwanza lazima awe na pasipoti. Na kama anatakiwa kulipa visa atalipa, kama hatakiwi kulipa visa basi atapewa ile gratis visitors pass, ambayo sasa atakutana na afisa uhamiaji pale, kwa sababu lazima akutane na afisa uhamiaji wakati ambaye atamruhusu kuingia. Huyu anatakiwa kulipa visa au hatakiwi kulipa visa? Kama hatakiwi kulipa visa, basi atampa ule muda ambao ameuomba yeye kukaa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye pasipoti yake atampa huo muda.
Kwa hiyo siku 90 ndio wastani.
Ndio. Na pia ya siku 90. Na kwa sababu sasa hivi tunatumia mifumo, basi anaingiza tu kwenye mfumo kwamba huyu mtu kaomba kuwepo nchini kwa muda fulani. Kwa hiyo inakuwepo mle.
Maanake kwa wale ambao wana wasiwasi kwamba hii kuondoa visa mtu anaweza akaingia alafu ndo ikawa ndo amezamia moja kwa moja.
Moja kwa moja akawa amehamia.
Ya, sema hizo pia ni baadhi ya changamoto ya ambazo zitajitokeza baada ya kuwa visa free. Kuna watu wengine wanaweza kaingia Waka overstay au wakazamia kuwepo, kutokana na kama nchi itakuwa haina mifumo mizuri ya udhibiti wa hawa wageni wakati wa kuingia. Kwa hiyo lazima nchi zijiimarishe katika udhibiti ili kusije kuwepo na wahamiaji haramu ambao watakuwa wameingia alafu pia watakuwa hawatoki katika zile nchi. Yeah.
Kuna ndoto ya kuiunganisha Afrika kuwa moja, ndoto ambayo imekuwepo, iliasisiwa na kina Kwame Nkrumah na kina Mwalimu Nyerere na wapigania uhuru wa taifa, wa bara hili. Bado zaidi ya miaka 60 tangu nchi nyingi za Afrika zimepata uhuru, hatujaona dalili za Afrika kuungana katika mantiki ile, lakini tunaona baadhi ya vitu ambavyo vinalenga kuifanya Afrika iungane kama hili la kuondoa visa, kwamba mtu anaweza akawa na uhuru wa kuingia katika nchi yoyote ndani ya Afrika bila kutakiwa kuwa na visa. Hii itakuwa na mchango kiasi gani katika kuitimiza ndoto ya Afrika kuwa moja?
Itakuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu tukianzia hata hapa Tanzania kwenyewe, when people hear of Tanzania wanafikiria tu nchi kama nchi, but it is an integration. Okay? Zanzibar na Tanganyika. Okay? Tunaanzia hapa, which is political integration, full political integration, kwa sababu ipo mwisho kabisa, kwa sababu tuna share many things except few administrative what issues. Sasa mi nikiangalia kwa kweli hizi dalili, I'm sure miaka kadhaa huko mbele, 50 mingapi ipo, naamini tutaungana kutokana na mambo mbalimbali. Cha kwanza tukiangalia upande wa what we call interstate link. Interstate link, barabara kuunganisha nchi mbalimbali. Kwa mfano hata ukiangalia tu Afrika Mashariki kwenyewe, sponsored by the World Bank. Unakuta nchi barabara kutoka for fun Tanzania kwenda Uganda, they are so well connected. Okay? So from that view, mi naamini one day, one time with this cooperation watu watafika kwenye hii hatua ya kusema kwamba we need a full what? Integration. Hata Afrika Mashariki yenyewe na I'm sure tunapambania hilo to be just a single country. So as time goes on, naamini viongozi watasema no, with this tumeondoa visa, ngoja tuondoe hiki, tuondoe hiki, then itakuwa just United States.
Lakini kuna wengine wanahofu wakitumia baadhi ya mifano. Umezungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi ndio muungano pekee ambao unaishi Afrika, lakini tumeshuhudia nchi zikimeguka meguka badala ya kuona huo muungano.
Exactly, yeah.
Kwa mfano kipindi cha mara tu baada ya nchi nyingi za Afrika kupata uhuru, tuliona Biafra ikitaka kujiondoa ndani ya Nigeria. Baadaye tumeona mataifa kama Eritrea ikijimega kutoka Ethiopia, na sasa hivi yameshakuwa ni mataifa mawili tofauti. Sudan Kusini imejitoa, Sudan imekuwa ni mataifa mawili tofauti. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda tunaona kama kila mtu anataka kukaa mwenyewe badala ya hiyo kuungana. Sasa ukisema hivyo na tukiangalia na hii mifano ambayo tumeiona, tubebe kipi, tuelewe kipi hasa?
Mara nyingi wanakuambia kwamba anything that happens, chochote kinachotokea kizuri kibaya, kunakuwa na mafanikio, or it is a process towards what? Success. Mi naamini hizi ni process tu ya kwamba people are looking, wanatafuta interest zao. Ngoja sisi tukae hivi, tunaamini baadaye Afrika ikiwa kama nchi moja tutakuwa kwenye state fulani, lakini sidhani kama inaweza ikazuia chochote. Mi naamini these differences ni interest, just interest, lakini end of the day naamini zitatatuliwa. Hili lijaanza sasa hivi, hata Afrika Mashariki yenyewe nakumbuka end of the day we broke off, lakini baadaye tukarudi.
Tukarudiana tena.
Yeah. So naamini it's a process to that, tutafikia lengo hilo naamini.
Sawa sawa. Sawia.
Sharif, katika hilo bado watu wanaona kwa nini inakuwa kama ni ngumu kwa mataifa ya Afrika kuondoa visa kwa mataifa mengine ya Afrika, kwa sababu bado idadi ni ndogo ukilinganisha na nchi zenyewe zilizopo Afrika. Kwa nini kunakuwa na ugumu kama huo?
Naamini ugumu tu ni kwamba kuna issues like security purposes, na upande mwingine unaangalia upande wa ajira. Watu wengine wanahofia kwamba labda visa zikiondolewa watu wataingia tu nchini na kupata kazi, na wengine hawata kuwa na zile opportunity labda wenyeji.
Kwa mfano zamani kulikuwepo na wageni wengi hapa Tanzania kutoka Uganda, kutoka Kenya na wapi. Kulikuwepo na, lakini mi kutokana na ninavyoona kutokana na mfumo wa sasa hivi na misimamo na policy za nini za uhamiaji, sidhani kama hili linaweza likaleta tatizo lolote. Mi naona tu this is a focus towards economic integration, kujenga nchi za Kiafrika kiuchumi zikae zaidi.
Ndiyo.
Sasa tukiangalia more of immigration, which means bado tunajirudisha nyuma.
Sawa sawa.
Mimi naamini haya maswala uhamiaji kama uhamiaji, they have the potential ku control. Sasa kwa nini United States sisi Afrika tushindwe? Mimi naamini tunaweza. Na I'm sure most of the watu wengi wametoka Afrika wameenda huko na nini, na wao ndio wamechangia United States kufika pale. So naamini hatuwezi tukashindwa.
Sawa. Msele tu, kwa hapa Tanzania tunajua kuna baadhi ya nchi sisi tumeshaziondolea visa, hawahitaji kuwa na visa wanapokuja hapa. Tofauti inakuwa nini kwa upande wa changamoto hao katika kuwahendo, kuna ugumu wote yani ambao mmeu experience ukilinganisha na wale ambao wakija hapa inabidi wawe na visa?
Yeah, unajua swala la kufutiana visa ni swala la kidiplomasia pia na ni swala la makubaliano kati ya nchi moja na nchi nyingine. Na kama unavyoona kwamba wale ambao wanafutiana visa lazima mtakuwa na common interest, mtakuwa na ushirikiano fulani ambao mnao kwenye masuala ya kibiashara, kiuchumi, na pia mwingiliano wenu unaonekana kwamba ni mkubwa. Kwa hiyo ndio maana hata zile changamoto ambazo mlikuwa mnafikiri kwamba za kiusalama, labda za zozote zile ambazo labda zingeweza kuhatarisha usalama wa taifa moja, basi inawezekana zipo katika kiwango cha chini. Ndio maana nchi zinakubaliana basi tuwe na tufutiane visa ili kuwe na mwingiliano rahisi na tuweze kufanya shughuli za kiuchumi na za kimaendeleo. Na kama unavyoona hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, tunaona kwamba sisi Kongo tulikuwa tunalipishana visa. Lakini mojawapo ya itifaki kwamba mwanachama yoyote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lazima tusiwe tunalipishana visa.
Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo hilo swala likaachwa ndani kati ya nchi moja na nyingine, na maana tukaanza kusaini mikataba na kufutiana visa, na nadhani mwaka huu tumefutiana hiyo visa. Na ukiangalia kwenye hizi nchi za ukanda wa SADC nako tuna mashirikiano ya kiuchumi, na unaona sasa tuna huo mwingiliano, ile ni katika hiyo kurahisisha hizo biashara. Kwa hiyo sasa ina maana tayari hizi nchi ni zinakuwa kwenye zile changamoto ambazo walikuwa wanafikiri kwamba zingeweza zikaletwa au labda kiusalama ikawa ni ziko chini au faida itakuwa hazipo. Imeonekana kwamba sasa kuna faida kubwa ambazo zipo katika hizi nchi, ndio maana unaona zinaweza kufutia na visa. Lakini kupima kwamba zile nchi ambazo zinalipa visa na zile ambazo hazilipi visa, tofauti yake iko wapi? Unajua pia visa ni chanzo cha mapato. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya nchi nyingine bado zinaona kwamba bora ziendelee kulipisha visa ili pia ziendelee kupata mapato.
Zipate hiyo hela.
Yeah. Kwa hiyo ni kiasi cha kupima na kuangalia kuna faida kubwa zaidi wapi, kuendelea kulipishana visa au kufutiana visa, ili kuwepo na mwingiliano mkubwa katika masuala ya kibiashara, kiuchumi na katika masuala mengine ya kijamii pia.
Labda utukumbushe tena so far, kwa sababu wakati fulani tulizungumza na wewe ukatukumbusha, tukumbushe tena ni nchi zipi za Afrika ambazo mpaka sasa hivi Tanzania imeziondolea visa.
Kama tunakumbuka nilisema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC.
Ndio.
SADC zipo nadhani takriban karibu nchi 16.
16.
Ni nchi mbili ambazo bado, kwa mfano Angola ndio bado ipo kwenye mazungumzo na Komoro ndio ambazo bado hatujafikia na visa. Na kuna baadhi ya nchi nyingine kama Ghana ambayo pia tulipishani visa. Lakini nyingine
Tunaendelea na huu utaratibu.
Kwa idadi kubwa.
tunaendelea taratibu.
Sasa kuna mitazamo hapo kwenye umegusia vyanzo vya mapato, kuna mitazamo miwili. Kuna wale ambao wanaona ni vizuri kuendelea kuwa na visa hizi za kulipa kwa sababu inaongeza mapato, lakini kuna wale wanaona kwamba ukiondosha visa unaongeza hata idadi ya watu wanaokuja Kutumia fedha ndani ya nchi husika. Kwako Sharif, nini mtazamo wako? Naam, kama umeelewa, nimeeleza kuna watu wenye mitazamo miwili kutokana na kile ambacho mrakibu amesema kwamba ukiondoa visa na kuruhusu watu wengi kuja, badala sasa ya kulipa visa watatumia hela zao nyingi katika taifa lako na bado vyanzo vya mapato vitapatikana.
Sawa sawa. Ndio.
Wewe unaona mzani unaegemea wapi zaidi katika faida?
Yaani ipi faida zaidi kuendelea kutegemea
Faida in fact ni kwamba tukifutiwa, mini watu wakiingia wengi, kwa sababu watakuwa wanaingiza pesa za kigeni nyingi sana, which means tutakuwa tuna increase foreign currency reserve benki ya wapi? Benki Kuu. Sasa ile shida ya foreign currency haitakuwa tatizo kwenye nchi za kigeni, ya tutakuwa na pesa kwa wingi sana, kwa sababu tukiendelea kukaziana kwamba tusiondoe visa, tutaleta ile nani la nini, kwa sababu lazima nikienda nchi fulani kufanya biashara lazima nilipie visa, lakini hiyo pesa ataitumia kwenye biashara.
fedha za kigeni?
So to some extent unakuta kwamba hata nchi itaacha kutumia hizi policies, kwa mfano devaluation, kushusha thamani ya nini ya shilingi au ya pesa ya nchi husika. Kwa sababu kuongeza nini pesa za kigeni kwenye nchi lazima mtumie some of these monetary policies, kwamba tukifanya hivi kwa sababu tumepungukiwa ndio tutaongeza. So one of the major issue ni devaluation, na devaluation kweli ina affect sana sana. Kwa mfano sasa hivi ukichange shilingi 10,000 imeshaisha. That is a process of what devaluation. Lakini kwenye issue kama hii hapa kweli itasaidia sana kuongeza pesa za kigeni kwenye nchi.
Kama mtaalamu wa diplomasia, hatua hii itasaidia kwa kiwango gani kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia miongoni mwa nchi za Kiafrika?
Yeah, kwa sababu kuna nani nasema nani establishment, kwa sababu watu wengi naamini watakuwa na huo uhuru na wakija wataishi kwenye nchi kwa uhuru without any nani. Mi naamini kutakuwa na uwekezaji wa hali ya juu sana. Kwa sababu wale wanaoona kwamba kuingia nchi fulani lazima
Kwa diplomasia ya uchumi itakuwa.
itakuwa exactly. So tutakuwa in that perspective kwamba uchumi wa kidiplomasia, I mean uchumi kama uchumi utafanyaje? Nene kwa sasa hivi in fact nchi nyingi hatupo kwenye political diplomacy, tupo kwenye economic diplomacy. Hata sasa hivi diplomasia ya kinani ya kiuchumi, wawekezaji exactly, watu wengi viongozi wengi hawaja hapo kuongelea masuala ya kisiasa, wanakuja kuongelea masuala ya uwekezaji.
Diplomasia ya uchumi zaidi. Tunaweza kuleta wawekezaji, kufanya biashara na nini.
Rais ameenda sehemu nani nchi fulani, anaita wawekezaji. Umeona, na wale wakija pia wanaangalia fursa gani za kiuchumi watapata kwenye nchi kama Tanzania au na nyingine. So here tunajaribu kupromote that is economic diplomacy which is there.
Sawa sawa.
Na katika hilo hilo kwako, mrakibu, kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu ni lina faida kama unavyosema, ila pia kwa sababu kama nilivyosema awali, lazima sasa ile mifumo ya udhibiti wa wageni iimarishwe ili pasiwepo tena ile watu kuingia nchini kiholela na kuweza kuja kuishi bila kufuata tena taratibu. Kwa hiyo lazima ile mifumo ya udhibiti na uingiaji na ule utokaji wa watu iwe imara zaidi ili kuweza kulinda usalama, kwa sababu ukiacha tu hivyo basi ina maana hata watu ambao sio watu wazuri wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuingia na kuweza kuhatarisha usalama wa taifa.
Kwa sisi Tanzania tunadhibiti vipi kwa zile nchi ambazo tayari tumeshaziondolea visa?
Of course sisi uhamiaji tunadhibiti kwanza mtu kabla ya kuingia.
Yeah.
Kwa mfano wale wanaomba visa, unakuwa tayari unamuassess wakati wa kuingia na baada ya kuingia. Ina maana baada ya kuingia huyu mtu mnakuwa mnamfuatilia kwamba yuko wapi, amefikia wapi, Na kama je shughuli aliyosema anakuja kuifanya ndio hiyo amekuja kuifanya, basi mkijiridhisha mna maisha yanaendelea.
Mnamwacha anakaa muda ule.
Anakaa ule muda wake anaondoka. Lakini wakati mwingine
Asipoondoka mnamfuata, mnamwambia bwana vipi?
kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu mtu kitu alichokuja na alichojia sio hicho. Kwa hiyo basi pale hatua nyingine zinafuata. Yeah.
Sawa sawa. Sawia kabisa. Na tofauti sasa manake ni kwamba kwa yule ambaye hajaomba visa manake ni ameingia kwa visa free. Na yenyewe mfumo wa kumfuatilia unakuwa ni
Atakuwa
Mfumo upo huo huo.
huo.
Kwa sababu lazima kuna fomu atajaza kwenye mfumo ataingia kwamba amekuja kufanya shughuli gani, kama ni biashara, kama ni matembezi, kama amekuja kwenye mkutano, utajua kaja kwenye mkutano na amefikia wapi.
Ndio.
Kwa hizo taarifa zote zitakuwepo. Yeah.
Kwa bado ufuatiliaji upo
Kwa hiyo
Ufuatiliaji utakuwepo pamoja na kwamba kuna hiyo visa
licha uwe na visa au
kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Tanzania tunao mifumo mizuri ya udhibiti wa kufuatilia watu hao kiasi kwamba hata tukiruhusu kama ilivyofanya Rwanda hakutakuwa na changamoto.
free. Ndio maana nimesema kuna haja ya kuimarisha hiyo mifumo ili kuweza kuaccommodate hilo swala. Yeah. Mifumo ipo lakini pia inahitaji kuimarishwa.
Kuimarishwa zaidi.
Kama idadi itaongezeka basi imarishwe kwa upana huo.
Yeah.
Tunakushukuru sana Mrakibu, asante kwa haya ambayo umetujuza, lakini tunakushukuru pia Sharif Tarimo kwa uchambuzi wa kina ambao umetupa. Asanteni sana.
Asante sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa tukizungumza kuhusiana na hatua ya baadhi ya mataifa kutoka Afrika kuondosha ama kuondoa visa kwa nchi za Afrika.
Azam TV, burudani kwa wote.